Mwenge wa Uhuru leo umezindua mradi wa ufungaji wa mita za maji za malipo kabla ya huduma unaotekelezwa na kusimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Moshi, MUWSA. Akizungumza katika mahojiano na Moshi FM kando mwa uzinduzi huo kwenye makazi ya askari polisi kata ya Kiusa mjini Moshi hii leo, mkurugenzi wa MUWSA mhandisi Kija Limbe amesema mradi huo utakuwa suluhisho la malimbikizo ya ankara za maji kwa wateja na pia utaongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa huduma za maji.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha Mwenge wa Uhuru kupita kwenye miradi yetu miwili na kuiona kweli imetekelezwa kwa kiwango kizuri. Lakini pia tunashukuru sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa namna ambavyo sisi imekuwa ikituwezesha kama watendaji na hizi kazi zetu kwa kufanya kwa kiwango kinachotakiwa. Bilioni 2.3 ni fedha ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji, na mpaka sasa wameshatuletea bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Na kama ambavyo nimezungumza jana, tayari mzabuni wa kwa ajili ya kuleta mabomba ameshaanza kuleta, na ndiyo item kubwa ya mradi ule. Kwa hiyo mara atakapomaliza kuleta bomba zile za inchi 8, maana yake tunahakika kwamba mradi ule unaenda kukamilika kwa wakati. Na serikali imekuwa ikituletea fedha kila wakati kwa kila mwezi ili kuhakikisha wananchi wa Njia Panda wanapata huduma ya maji safi na salama. Na kama ambavyo mlijionea jana, maji yale yako mengi ya kutosha na maji salama. Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa wananchi wa Njia Panda kwamba wataenda kuondokana na adha ya maji safi na salama. Kwa asilimia kubwa sana tunaenda kuondoa tatizo la malimbikizo la madeni kwenye taasisi za serikali. Na haya malimbikizo ya madeni yalikuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu matumizi ya maji kwa mita za kawaida hasa kwenye hili eneo ulikuwa ukiangalia unaweza kukuta kuna maji yanatiririka, hujui yanatokea wapi, lakini ni maji hayo yanapita kwenye mita. Mwisho wa siku serikali inaongezewa mzigo wa kulipa hayo madeni. Na tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kweli imekuwa imeonyesha nia ya kulipa hata hayo madeni. Na sisi kama watendaji wa serikali tumeangalia namna ya kuiwezesha serikali isiendelee kupata mzigo wa kulipa madeni kwa kuweka hizi prepaid meter, kwa kuwaelimisha hawa watumiaji maji kwamba wanatakiwa watumie maji kwa usahihi kwa kutumia hizi prepaid meter. La kwetu la kusema ni kwamba tunatoa wito kwa wananchi wakazi wote wa Moshi kwamba sasa mamlaka ya maji inaenda kutoka kwenye mita za analog kwenda kwenye mita za prepaid meter. Kwa hiyo wajiandae kupokea hizo mita ili kwa ajili ya kuwarahisishia huduma, kwa vile hawatakuwa tena na utaratibu wa kuja kulipa maji kule, lakini pia kutumia maji kwa usahihi.
Naye makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya MUWSA Bi Hajira Mmambe amesema ushirikiano wa wadau wakiwemo viongozi umekuwa chachu kubwa katika kufanikisha utekelezaji wa miradi ya usambazaji wa huduma.
Sisi ni wasimamizi kama ulivyosema, lakini kuna watekelezaji wa yale maelekezo yote ambayo bodi inatoa. Kwa hakika chini ya uongozi wa Injinia Kija, mamlaka sasa inafanya vizuri na tunaamini tutaendelea kuwa vizuri. Kiutendaji, bodi ya mamlaka ya maji Moshi tuko karibu sana na viongozi. Tukianza viongozi wa mitaa nikimaanisha madiwani, tukija mbunge wetu wa Moshi na hata wizarani. Kwa kweli tuna ukaribu. Kwa hiyo shida yoyote inapotokea tunawasiliana na viongozi husika, na mkurugenzi wetu kwa kweli anajitahidi pia kuimarisha ule ushirikiano na zile mamlaka zote ambazo zinatakiwa kutupa misaada au sapoti au kuhakikisha kwamba miradi yetu inakwenda kwa wakati. Kama ambavyo umesema kwamba hizi pesa ni za serikali. Serikali ni kubwa na wananchi wengi wenye mahitaji. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo mamlaka ya maji Moshi tumepata, mara nyingi tunatoa elimu kwanza tuhakikishe tunatunza miundombinu ambayo inakuwa imepelekwa kule, kwa sababu zile ni pesa za walipa kodi. Lakini pia kuhakikisha tunazuia upotevu wa maji. Hii ni rasilimali ambayo sehemu nyingine haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakatumia hii rasilimali vizuri, na zaidi kuhakikisha kwamba hii miradi inayokwenda sio kwamba zile pesa zinakwenda bure, basi wajitahidi na wenyewe pale ambako wanapaswa kuchangia, aidha nguvu wachangie, lakini zaidi kulipa tozo zao za matumizi ya maji kwa wakati. Kiongozi wa mbio za Mwenge zimekuja kwa mamlaka ya maji Moshi na sisi tumezipokea kama chachu, kwa sababu mamlaka ni endelevu. Tanzania inakuwa, mji wa Moshi pia unakuwa na idadi ya watu inaongezeka. Kwa hiyo pongezi za leo zitakuwa chachu kwa watumishi kuhakikisha kwamba wataendelea kujitahidi kutoa huduma sahihi na kwa wakati, na wananchi Wapate huduma sahihi kwa wakati na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sisi Moshi kwa chachu hii tutatoa maji kwa zaidi ya asilimia hizo ambazo zimewekwa na ilani ya chama.
Mtazamaji, hapa tulipo ni eneo la kata ya Kiusa. Hapa Mwenge wa Uhuru umepita siku ya leo na kisha basi kuweza kuzindua mradi wa mita za ulipaji wa malipo kabla ya matumizi. Na mradi huu kama jinsi ambavyo unazungumzwa ni kwamba utakwenda kurahisisha ukusanyaji wa ankara za maji kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Moshi, ikiwa ni sehemu ya kuweza basi kukabiliana na changamoto ya wingi wa madeni ambayo yanakabili mamlaka hii na kushindwa kutekeleza miradi mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Rodrick Makundi wa Moshi FM Online.